Kuondoa malalamiko ya ajira, nimepanga nitafungua kikubwa cha kutengeneza sigara Tabora, na hii tumbaku itapanda bei. Ndugu zangu wana Nzega, wana Tabora, wanalalamika mambo yanaingilia huku yanakuja kutokea huku. Vyanzo tunavyo. Kiwanda kazi gani? Kiwanda ni kazi ndogo. Kiwanda cha kutengeneza sigara kikubwa tena cha kanda. Sigara tunaweza tukauza nchi jirani, tukauza Burundi, tukauza Kongo, tukauza Uganda, tukauza Kenya. Ndugu zangu, Tabora ni mahali ambapo panafugwa sana nyuki. Asali inayotoka Tabora kwa kweli ni asali muhimu sana kwa bara letu la Afrika na kanda hii ya Afrika Mashariki. Nitaweka kiwanda kingine kikubwa cha serikali cha kuchakata asali ili tuweze kuiuza kwa bei kubwa. Asali itokanayo wapi? Tabora. Na nyinyi vijana mtapata ajira, ndugu zangu, mtapata ajira. Viwanda vingapi? Iko ni kiwanda cha pili. Kiwanda cha tumbaku cha kutengeneza sigara kitakuwepo hapa. Kiwanda cha asali cha kuchakata asali kitakuwepo hapa mkoa wa Tabora. Kuna kiwanda kingine hapa, embe naiona nyingi kweli, embe nyingi kweli, embe. Nataka nipandishe thamani ya embe. Embe hii nitafunga kiwanda cha kutengeneza juice ambayo itakuwa standard nzuri ambayo tutauza nchi jirani. Malori yakipita hapa yatakuwa na beba juice kupeleka Burundi, kupeleka Kongo, kupeleka Uganda, kupitia hii Mara, kupitia Kenya. Hayo yote yanawezekana, lakini watu hawa wanaangalia wao binafsi wao. Wananchi wanalalamika ajira, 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 ajira tunazikalia. Ajira mafisadi wamezikalia. Kuna watu heti wewe umeajiriwa na serikali, umestaafu, mzee wangu kastaafu, leo eti wanamwambia hela yako tunakuwekea. Kuna kitu kinaitwa kikokotoo. Yaani muniajiri nifanye kazi yote miaka yote, leo eti wanakukata eti kikokotoo asilimia 35, 30 ya mshahara wako. Na wahakikishia waliokatwa vikokotoo wote, tarehe 29 nikiingia Ikulu na warudishia hela zao zote, na mtu akistaafu apewe hela zake zote. Kama kwenda kujenga akajenge, kama kwenda kulima akalime. Nzega we! Nzega safi! Hiyo ndio serikali ya maheshimiano, ndugu zangu wana Nzega. Eti serikali ni ajili, nimefanya kazi nimestaafu, eti kuna mafisadi wamekaa pale wanafanyia biashara zile hela za kikokotoo. Wenzenu wanafanyia biashara hizo hela za kikokotoo. Yaani hela zangu mimi nimefanya kazi, nipe nikajenge gorofa, nikajenge kibanda, ninunue ng'ombe, ninunue mashamba, si ndio inavyotakiwa jamani? Lakini leo eti kikokotoo. Na huyo ole wake nitamchunguza aliyepeleka mswada wa kikokotoo aliyeanza. Kila jambo si uanza. Lazima anayeanza lazima liwe na mwisho. Mwisho wake ni kumpeleka kwenye bwawa la mamba tu.